Bwana, moja ya kitu ambacho kinachozungumzwa ni kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz kuwa ni mtu ambaye anapenda sana kuwa na totozi, kwa maana kwamba wanawake wa aina tofauti tofauti. Leo atakuwa na huyu, kesho atakuwa na yule, kesho utamkuta yuko na mwanamke mwingine, basi mtondogo wake utamkuta yupo na mwanamke wa namna nyingine tofauti na yule ambaye ulimkuta leo. Ukianza kuhesabu listi ambayo alianza nayo kuanzia pindi ambapo anaanza kutoka kimuziki mpaka sasa hivi, listi ni ndefu sana. Alishatembea na wanawake wa kila aina, na katika maisha yake yote hayo ni kuhakikisha kwamba anaendelea kuhakikisha anakula ujana vizuri, lakini pia anaendelea kuenjoy katika safari yake na karia yake ya muziki. Kikubwa cha kumpongeza ni kwamba amezidi kusimamia katika taaluma yake ya muziki na akiendelea kupaa juu na sio kushuka. Kuna wengine akichanganya kazi na mapenzi basi kimoja kitashinda, lakini kwa Diamond yeye mara nyingi mapenzi yamekuwa yakishindwa, lakini pia kazi ndio imekuwa ikishinda. Yaani muziki wake umekuwa ukiwa juu kila siku, tofauti na vile wengi ambavyo wanavyozani. Sasa kinachoonekana ni kwamba Diamond amezungukwa na marafiki ambao kwa namna moja ama nyingine hawana bahati katika mahusiano. Bahati yao katika mahusiano imekuwa ni changamoto kidogo. Angalia mfano mdogo Diamond, marafiki ambao wamemzunguka kwa namna moja ama nyingine kidogo wanapitia changamoto ya mahusiano mara kwa mara. Angalia kwa mfano Haji Sunday Manara ni mtu ambaye ni rafiki wa karibu na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini Haji Sunday Manara amekuwa ni mtu ambaye mahusiano yake yamekuwa hayadumu popote pale ambapo anakuwa yupo kwenye mahusiano, basi amekuwa ni mtu ambaye mahusiano yake yamekuwa hayadumu. Mfano mdogo wake sita mfululizo wameachana na mtu mzima Haji Sunday Manara, na mpaka leo anatafuta mke mwingine wa saba aendelee naye katika mahusiano mengine ya ndoa, na mwingine ametoka kuachana naye juzi tu Zailisha. Lakini achilia hivyo, dada yake mwenyewe kabisa ambaye namzungumzia hapa, dada wa Diamond Platnumz, Esma Platnumz, naye pia ni dada ambaye amekuwa akipitia changamoto nyingi sana za kuweza kuachika kwa namna moja ama nyingine. Leo utamkuta yuko na mwanaume huyu kaolewa, kesho utamkuta yupo na mwanaume yule kaolewa. Kwa amekuwa ni mtu ambaye hakai na mwanaume mmoja kwa asilimia kubwa kwa muda mrefu, tofauti na vile ambavyo wanawake wengine wanakuwa wanafanya. Akishika ndoa basi wanakuwa wameishika kweli kweli, wakikaza ni kama wanaua vile, hakuna kuachika, hakuna kuondoka, hakuna kwenda popote. Lakini kwa Esma Platnumz imekuwa ni tofauti kwake. Amekuwa akiingia kwenye ndoa leo anakuwepo, lakini pia kesho mambo yanakwenda ndivyo sivyo, wanaachana, maisha mengine yanaendelea. Amekuwa sio binti ambaye anaweza kunyenyekea, lakini pia kuweza kuketi kwenye ndoa kwa muda mrefu sana ukilinganisha na wanawake wengine jinsi ambavyo ilivyo. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ile cycle ya Diamond kidogo ni changamoto kwenye masuala mazima ya ndoa. Sasa swali linakuja, je, katika hii cycle ya Diamond ambayo upo nayo, dada Zuchu atapenya, ataweza kuishi na Diamond kwa muda mrefu? Maana yake kama marafiki wa Diamond ni watu ambao hawawezi kuishi katika ndoa kwa muda mrefu. Ile cycle ya Diamond ni watu ambao hawezi kuishi na ndoa kwa baraka, kwa mafanikio. Sasa itakuwaje? Zuchu anaweza akapenya hapa katikati na akaweza kuishi na Diamond kwa muda mrefu? Yaani nazungumzia, maana yangu ni kwamba yani Diamond sasa hivi akimuoa Zuchu, kwa maana kwamba watakwenda wakaishi muda mrefu, au mambo yatakwenda ndivyo sivyo, kwa sababu Diamond ana marafiki ambao hawawezi kudumu kwenye ndoa, Haji Sunday Manara, lakini pia hata dada wa Diamond ambaye ni Esma Platnumz naye pia ni changamoto kwake. Kwa namna moja ama nyingine imekuwa ni kazi sana kwa Diamond kuweza kuafford marafiki ambao kidogo wanaweza kuishi kwenye ndoa kwa muda mrefu zaidi, na kama hivyo ambavyo unavyodhani kwamba sasa Zuchu anaweza akatoboa kwenda kuishi vizuri na yeye akapenya kuweza kuishi na mtu mzima Diamond kwa muda mrefu zaidi. Unaweza ukaona jinsi ambavyo watu walivyokuwa na maswali ambao kwa namna moja ama nyingine wanajiuliza kuhusiana na kile ambacho wanachokiona kwa mtu mzima Diamond Platnumz na vile ambavyo jinsi ambavyo alivyo na marafiki zake, na Zuchu hapa katikati anaweza akapenya. Maana yake Zuchu si ndo anampenda Diamond na Diamond si ndo anampenda Zuchu, na wawili hawa si ndo wanakwenda kuoana kwa namna moja ama nyingine, kwamba Diamond atamuoa Zuchu na Zuchu ataolewa na Diamond. Sasa Diamond marafiki na watu ambao wapo karibu naye ndo watu ambao hawawezi kudumu kwenye ndoa. Sasa je, marafiki wanaweza kumrithisha mwenzao kile ambacho anachopitia kwenye ndoa, na yeye akaja pia akapitia changamoto akaweza kuachana na mke wake mapema kama ilivyo kwa wengine ambavyo marafiki zake walivyo, kwa mfano Haji Sunday Manara, au itakuwaje Zuchu anaweza akakaa kwa muda mrefu kuna Diamond Platnumz? Kwa hiyo tusubiri ndoa iweze kufungwa ili tuweze kujua itakuwaje, lakini ni tunasema kwamba ni ishara ambayo tuna ni taa nyekundu ambayo ipo kwa namna moja ama nyingine katika kipindi hiki ambacho mtu mzima Diamond Platnumz anaelekea huenda kufunga ndoa na bidada Zuchu Zuhura. Lakini ukweli ni kwamba marafiki wake hao Marafiki zake wao imekuwa ni changamoto sana kwa mtu mzima Diamond Platnumz kwa uhalisia jinsi ambavyo ulivyo kuweza kuendelea kuwa naye, yani kuendelea kuwa na Zuchu kwa namna moja ama nyingine. Kwa kweli imekaaje ukiangalia kwa mapenzi haya ya mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, wanaweza wakaenda mbali zaidi au wanaweza wasifike mbali zaidi kwa kile ambacho kinachoonekana. Maana yake imekuwa ni kazi sana kuweza kwa maana kwamba rafiki yako akiwa na tabia hii, basi ni kuweza kuondoka kwenye hiyo tabia, kuweza kutokumudu hiyo tabia, imekuwa ni kazi sana kutokumuiga au kutokupesti hiyo tabia kwako, kwa sababu ukitembea na nyoka na utakuwa nyoka, ukitembea na mwizi na utakuwa mwizi. Kwa hiyo urafiki wa Diamond pamoja na Haji Sunday Manara, ukaribu wa Diamond pamoja na Esma Platnumz unakwenda kuweza kwenda kuathiri ndoa kati ya bidada Zuchu pamoja na mtu mzima Diamond. Maana yake wawili hao si wako pamoja, wanapendana. Sasa watu ambao wanamzunguka Diamond ndio kikwazo, ndio changamoto ambayo bado inaendelea kuwatafuna kwa namna moja ama nyingine. Kipi ni kipi na kipi ambacho kinachoendelea kwa wawili hao? Je, unadhani kwamba wanaweza kwenda kufika nchi ya ahadi au hawezi kwenda kufika nchi ya ahadi? Dondosha comment hapo chini, tutaenda kuisoma, lakini pia tutaenda kuiangalia pia wengine pia watazamaji watakuja kutazama kile ambacho tutakuwa tumekiandika juu hichi ambacho kinachozungumzwa, uhusiano kati ya mtu mzima Diamond pamoja na marafiki zake. Je, unakwenda kuathiri na kuhatarisha ndoa kati yake yeye pamoja na bidada Zuchu? Manake si unaona jinsi ambavyo hali ilivyo, huenda inaweza kwenda kuwa changamoto huko baadaye kwa bidada Zuchu kwenda kuhakikisha kwamba anamshika, lakini pia anaoana na mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini usisahau kusubscribe, usisahau kushare, wengine pia wanapata taarifa za kuhusiana na Marjo TV, sehemu pekee ambapo unapata habari za masuperstar nyumbani Tanzania na nje mipaka ya Tanzania.